Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, uwepo wangu sasa hivi Together siku mbili tatu hizi umekuwa wa mang'amung'amu.
Hmm? Unakuja na kupotea.
Nakuja na kupotea bwana, lakini sasa hivi nadhani majukumu yote yameshaisha, kilichobaki ni kufanya tu kazi.
Huwezi kuahidi hivyo. Binadamu huwezi kuahidi hivyo kwamba sasa hivi nahisi sasa nasema itakapotokea fresh emergency, na kwa sababu inatokea kwa mwanadamu, unaweza kawepo kesho usiwepo hivyo nini, kwa sababu ya majukumu. Huwezi kumaliza majukumu hata siku moja.
Lakini sema tunakuwa hatulazi damu, mmoja wetu akiwa hayupo, mmoja anawalisha ya anawapa vitu bwana Together.
Okay. Yep.
Sasa kuna taarifa hapa Juma Lokole ameweza kuzileta, taarifa za ndani kabisa kutoka Konde Gang.
Sawa sawa.
Juma Lokole inaonekana au Wasafi wale inaonekana hawalali kwa sababu ya hawa watu eti wananyimwa usingizi
Ya wanamfuatilia sana mshikaji, wanamfuatilia sana mwamba anamfuatilia.
kuliko yeye anavyowafuatilia.
Unajua si ndo adui utakao umjue kwanza. Alafu nimetoka kuletea, kuna habari moja hapa Mwijaku ameweza kuiposti akasema kwamba mwaka 2022 Konde Gang itakuwa ni mwaka ambao wasanii wengi anaambia watatamani kwa nini tusingekuwa chini ya Harmonize. Watu wengi sana mpaka akiwemo kina Mwambino, Mondi mwenyewe atalia akasema kwa nini nisingekuwa chini ya Harmonize. Kwamba Mwijaku anasema kwamba kuna kitu kikubwa sana kinakuja kufanyika mwaka 2022 mwaka huu. Yaani kuna kitu ambacho anaenda kuifanya kikubwa sana Harmonize. Lakini pia watu wanakuwa wanamshambulia Harmonize kwa sababu ni mtu ambaye inasemekana hawapi time wasanii wake. Kuna habari tena hapa nimeweza kuletea hapa, Harmonize ameposti anawaambia mashabiki zake, jamani, najua tuna albamu yetu ambayo inaendelea mtaani, high school inaendelea inafanya vizuri, lakini naombeni mniruhusu nitoe ngoma moja tu tena nyingine.
Sawa kabisa.
Sasa watu wanasema kwamba sasa wewe mbona wapi time wasanii wako, alafu mbona unatoa tu nyimbo, yani back to back inakuwa ni nyingi sana. Una maana umefanya ma remix, umefanya nini, umefanya nini tena unataka anasema nataka kutoa tena ngoma nyingine. Kwa hiyo watu wanakuwa wanalalamikia hivyo, lakini amewaambia nataka nitoe tu ngoma moja tu Januari, mniruhusu basi, licha ya kuwa kuna albamu ambayo inafanya vizuri nini, ila nataka nitoe tu ngoma moja.
Sasa Juma Lokole bwana amekuja hapa na kuposti hapa kikatuni fulani hivi kimchoro, alafu nakuja na kusema kwamba hewa haya itaneni kilingeni, kuna jambo. Nilisema mimi ni mganga. Anasema kwamba nilisema mimi mganga akianza kwamba mimi nilisema mganga akiagiza dagaa ujue kafikia tamati kuigiza wateja. Anasema mimi nilisema mganga akiagiza dagaa ujue kafikia tamati kuugiza wateja.
Mganga okay, au kuuguza.
Lakini anasema alikuwa amesha kuuguza wateja, au sio?
Yeah.
Anasema jana saa 4 asubuhi vijana watatu wote kwa pamoja wameamua kujitoa kundini, hawataki tena kuendelea kusimamiwa na grupu dash, kwa madai hawaoni cha maana toka wameingia wamejiunga na kujiunga na grupu hilo.
Okay. Vijana watatu.
Vijana watatu wote kwa pamoja wameamua kujitoa kundini, hawataki tena kuendelea kusimamiwa na grupu dash, kwa kudai hawaoni cha maana toka wameingia na kujiunga na grupu hilo. Za ndani kabisa zinasema kwamba vijana watatu wote wamemwambia bosi wao jana kuhusu makaratasi waliomwaga wino ili kurudisha mipunga ya bosi. Itakuwaje sasa?
Okay. Kwa maanake inatakiwa pesa irudi.
Anasema kwamba walishamwambia kuhusu makaratasi waliomwaga wino. Huyu hapa anasema kwamba yule msanii wa kufoka nasikia kasamehewa deni lote, ila wale wawili waliotoka kwa msanii wa Kariakoo wameambiwa walipe ndio watoke.
Kwa maanake wa kufoka ni Country Boy.
Kati Boy pamoja na Chidi na Kili wote wameamua kujitoa.
Njakata. Kwa hiyo maanake huyu amesamehewa kwa misingi ipi au mkataba wake unamruhusu ku Okay.
Sijaelewa. Asa mpaka sasa msanii wa kufoka yupo huru kufanya kazi na mtu yoyote jamani, ila wale vijana wapo kwenye nondo bado, wanatakiwa kumlipa bosi wao na wao wanataka kutoka. Anasema kwamba bosi wao anataka waondoke kwa amani tu, watu wasijue na washirikiane watakapokutana. Hataki kuachana nao kwa maneno. Akacheka kweli kweli. Anasema wambea vuteni viti. Anasema safisheni macho, suni linatumbuka, ni jambo la muda kwa kuwa tukio limetokea jana saa 4 asubuhi. Please usimtaje mtu kama ushamjua, nitakulima broko, staki shobo. Akafyonza. Je, kaka wa Kariakoo atawapokea vijana wake tena?
Au itakuwaje? Yep, ye baba. Atawachukua tena au ndio itakuwa ni tori. Kwa hiyo hizo ni tetesi ambazo zipo kwamba Chidi, Killy pamoja na Country Boy wanaamua kujikataa Konde Gang kwa sababu wanaona kama vile hakuna kile ambacho tulikuwa tunahisi labda tukiwa kwa chini ya mshikaji tutakipata hiki na hiki na hiki. Promotion inakuwa ni ndogo. Watu walikuwa wanasema kwamba nani mwezi wa 12 kuna wasanii wametoa nyimbo, wasanii wake Angela katoa, nani Ibra katoa, lakini pia Country Boy katoa. Lakini nguvu sasa ya kumfanyia promotion ya Harmonize ikawa ni ndogo sana. Yani hana ile Harmonize anajua promotion, lakini sasa yani kama vile hatumii nguvu nyingi sana na wanadai hivyo, yani anatumia nguvu, anawekeza nguvu nyingi kwake na anasahau wasanii wake. Mambo ni mengi sana. Mambo ni moto sana.
Hapo hivi anasemaje? Anasema kwamba bosi wao hataki waondoke kwamba bosi wao anataka waondoke kwa amani, watu wasijue na washirikiane watakapokutana, hataki kuachana nao kwa maneno.
Sawa sawa. Kwa nataka kutoka watoke tu kishikaji. Sasa kama wameambiwa kulipa afu kiangalia muziki wenyewe haulipi, yani ukiangalia sasa kama kina Chidi na Killy wakiambiwa walipe pesa, wamefanya kitu gani? Wamefanya show ngapi labda za kuwa na pesa sasa hivi? Bado watakiwa wajikimu wenyewe mahitaji yao wafanye.
Lakini sema tukiacha unafiki na nini, wale Chidi na Killy wale kama vile nguvu hawapewi wetu.
Yani nguvu yani hamna kabisa yani. Yani kama vile hawapo. Yani toka wametoa tu zile ngoma zao zile mpaka sasa hivi pako kimya.
Chidi alitoa ngapi?
Chidi aitoa si aitoa ni moja.
Si moja tu.
Si kuna moja si aitoa albamu pale au ilikuwa ni kuna moja si alitoa, ilikuwa si albamu, sijui kwa ni nyimbo ngapi, si nyimbo tatu, si nyimbo mbili. Kwa hiyo hawana nguvu nyingi sana pale Konde Gang kwa kweli.
Wale hawapewi nguvu sana.
Kama kweli wameamua kujikataa, mtu atafuta sehemu ambayo kuna wafadhali zaidi. Walitoka kwa yo, sasa wameenda kwa Konde Boy na wale inazidi kuwa ngumu zaidi. Mambo ni moto sana kwa kweli. Ila kama ni kweli
Kwa manake kutokana na Juma Lokole, manake wasanii ambao wanataka kutoka ni wale ambao walikuwa na majina tayari ila wakaingia Konde Gang.
wakaingia Konde Gang, lakini wale ambao walitengenezwa kama Angel na Ibra, wenyewe watabaki pale pale. Watabaki pale pale wanakimbiza.
Basi hata kama akitoka anaenda wapi?
Bora kabaki tu atakuwa maso artist, yani mtu akajitegemea tu yeye mwenyewe hivyo, akaona wakina
Hawa Ibra na Angela. Manake si pale ndo wametengeneza, pale ndo nyumbani kwao.
wanataka toka tu wenyewe akasimama wenyewe kama wenyewe, au akatafuta ile label nyingine, au akatafuta atakwenda hata kwa atakwenda wakaenda hata kwa Rayvanny.
Kama Harmonize